Mwenyekiti wa Umoja wa Maveterani wa Soka Tanzania Paul Lusozi maarufu kama Father Paul, akiwa ameongozana na marejendi wenzake, leo amezindua mpango kabambe ambao utawawezesha kupata bima za afya kwa marejendi wote wa soka ambao wamecheza zamani, nyakati ambazo pengine wengi walikuwa hawatambui, lakini wamefanya makubwa katika taifa hili. Mpango huo umezindua leo akiwa ameambatana na baadhi ya wachezaji soka akiwemo Mzee Sunday Manara. Huyu ni babake mzazi na Haji Manara ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni mchezaji wa kwanza Tanzania kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya. Huyu hapa ni Paul Lusozi akieleza namna ambavyo mchakato huo umeuanzisha, lakini kubwa ni kuanzisha marathon ambapo itawawezesha kukusanya pesa na kupata bima, na wataanza na ma legend 50 wa mwanzo.
Hapa tuliopo mbele yenu ni baadhi na viongozi wa umoja wetu wa maveterani wa soka Tanzania. Tunawakaribisheni sana. Nikija katika mada ambayo tunayo leo, tutakuwa na marathon, Veteran Marathon ambayo tutaifanya tarehe 18 mwezi wa 6 katika viwanja vya Leaders. Mbio ambazo zitashindaniwa katika uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia bima ya afya kwa ndugu zetu wa maveterans. Mbio ambazo zitashindaniwa ni kilomita 5, 10 na 21 ambazo tutaanzia katika viwanja vya Leaders. Hilo ndo sababu yetu kubwa, kwa sababu mnajua baada wa wanamichezo kustaafu wanakutana na changamoto nyingi ambazo zinawapelekea kupata shida sana katika huduma ya afya. Kwa hiyo kama sisi Umoja wa Maveterani Tanzania UMSOTA, kwa pamoja tukasema kwamba tufanye kitu ambacho ndugu zetu ambao wanahitaji bima ya afya kushiriki katika hizo mbio ambazo zitachangia ndugu zetu kupata bima ya afya. Pia tunawashukuru sana ndugu zetu ambao wametusapoti katika mbio hizi. Benki yetu ya CRDB kwa kweli tunawashukuru sana sana kabisa kwa kutushika mkono, nao tunao hapa siku ya leo. TBC kwa kweli tunashukuru sana uongozi wote wa shirika la utangazaji wa Tanzania TBC, mkurugenzi mkuu, kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwake. Kuna wadau mbalimbali ambao tunao hapa, kuna wadau wa Vision Sports ambao tuko nao kama waratibu wetu, na Yan Digital Market ambao pia wanaratibu zoezi zima la Veteran Marathon. Pia tuna ndugu zetu wa kuna shule ya chekechea ambayo inaitwa Rejoy ambayo iko hapa katika mtaa wa Tosheka Magomeni, nao wana msaada mkubwa kwetu katika kufanikisha swala zima la upatikani wa kuchangia bima ya afya. Pia tuna ndugu zetu wa Tosh Cargo Company ambayo pia wanatuunga mkono katika zoezi zima hili. Pia tuna ndugu zetu wa BMT ambao ni baraza letu la michezo, wametushika mkono toka mwanzo na tunao mpaka mwisho katika zoezi zima la kuchangia bima ya afya katika mbio za marathon. Pia tuna bendi ya Msondo Ngoma, tunao viongozi wao hapo hapa. Msondo tunao, Da Modern Taarab watashiriki siku hiyo. Na Twanga Pepeta tunaye hapa mama yetu ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dansi Tanzania cha Mudata, naye atakuwa na la kusema. Tunawashukuru sana. Baada ya mbio asubuhi, wazee timu za veterani zitacheza mpira pale Leaders. Kwa kweli tunashukuru sana. Baada ya hapo burudani litaendelea kuwakaribisha na kuwaburudisha watu wote ambao watashiriki katika mbio hizo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana ndugu zetu wa Tanzania veteran, wananchi wote washiriki katika mbio hizo kuchangia wazee ambao wamelitumikia taifa katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba sana mshiriki mbio hizo ambazo zitafanyika katika viwanja vya Leaders. Kwa hiyo makampuni, wananchi wote, wana michezo washiriki wote katika mbio za marathon. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana.
Nashukuru sana kupata fursa hii ya kuzungumza katika hadhara hii kubwa ambayo ni adhimu sana katika jamii yetu ya hivi sasa. Hili si jambo dogo kupata kukutana kwa kuzungumzia afya yetu, kwa hususan sisi wachezaji mpira wa zamani ambao kwa miaka mingi tumelitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa. Leo hii angalau mipango inayofanywa hapa inatupa matumaini makubwa sana hata kwa vizazi vinavyokuja kugundua kama kweli tunahitaji bima za afya na tunahitaji tuwe na maisha bora zaidi kwa siku za huko mbeleni. Huko nyuma hatukuwa na uelewa wa haya mambo na faida yake, na wenzangu wengi niliokuwa nao wanacheza mpira, maskini ya Mungu, kwa kukosa kuelewa na kukosa kujitambua, wengine wamepata madhila makubwa sana ya maisha yao.
Mtu unacheza mpira kwa moyo mmoja, unacheza, unaliwakilisha taifa lako kwa nguvu zote, lakini ikifika umri umekwenda, nguvu huna, ukiacha mpira kucheza, taifa halikutambui, viongozi wanaokuja katika kutawala wanakuwa ni wengine. Kwa hiyo unapata wewe jina lako kuwa kama mfano wa kitu kibaya, alicheza sana mpira yule, lakini afya yake yote inakuwa haitambulikani kama ina maana tena. Nashukuruni sana katika mipango kama hii, nazidi kuombea Mwenyezi Mungu ifanikiwe, ilete angalau imani katika michezo kwamba hata unapokuwa umestaafu bado utakuwa unaangaliwa na mipango yenye afya ambayo ndio kitu muhimu sana cha maisha ya binadamu anapofika umri unapokuwa umeondoka. Benki, washiriki wote, wadau wote, waandishi wa magazeti wote, ili jambo naomba mlipe uzito unaostahiki sana lifanikiwe, kwa sababu hii ni njia sahihi ya kuweza kuliongoza taifa letu kurudisha katika imani ya kuwa na michezo, nayo ni kitu muhimu katika jamii. Wazazi wengi wanapoona mtu anacheza mpira anapata umaarufu kama aliokuwa nao mimi, alafu maisha yake baadaye yanakuwa duni sana, hata afya inakuwa imepotea, hataki tena mwanaye acheze mpira, jambo ambalo si sahihi, isipokuwa mipango yetu ni duni. Namshukuru in particular mwenyekiti wetu Bwana Sozi, amehangaika sana katika hili jambo na kamati yake ya utendaji katika kuhakikisha hili jambo lifanikiwe. Safari ya kuanzia hii bima afya imeanza ni ya muda mrefu sana tumezungumzia, lakini leo imeanza kutupa matumaini ya kuwa tunaona taa ya kijani inawaka mbele yenu.
Mkurugenzi wa kampuni Iron Digital Marketing ambaye pia ndio mratibu kwenye shughuli hii, nikiwa nashirikiana na wadau wa Vision Sports. Tunatarajia mbio itakuwa tarehe 18 mwezi wa 6 kama ilivyoongelewa na mwenyekiti, na kama zilivyo marathon nyingine utaratibu utakuwa ni ule ule ambao tutakaoanza nao, tukiwa tunazungumzia kwamba tutafika uwanjani asubuhi na mapema, tutakuwa na mazoezi pale, tutaanza na mazoezi ya viungo yatakayoendeshwa na gymnastic itakayokuwa naye pale kiongozi wa yatakayoongozwa na kiongozi pale na mtu wa michezo. Baada ya hapo tutaanza mbio asubuhi hiyo, watu watakimbia, tutamaliza, tutarudi kwa ajili ya mazoezi ya kupooza viungo. Yakikamilika hayo, tunatarajia tutaanza michezo ya mpira wa miguu pale kwa ajili ya timu za veterans zitapata nafasi ya kushiriki michezo pale pia. Kuanzia mchana tunatarajia bendi zitaanza pia kutupa burudani kuanzia mchana wa saa 8. Tutakuwa na bendi tatu kama alivyotanguliza kusema mwenyekiti. Zitaanza kuperform kuanzia saa 8 mpaka muda ambao event yetu itakapokuwa inaisha. Baada ya press hii tunaomba kusema kwamba rasmi tutakuwa tumefungua usajili, utakuwa umefunguliwa rasmi, ambako tunatarajia kiingilio kwa ajili ya ushiriki wa mbio yetu itakuwa ni shilingi 25,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuchangia matibabu, tuna uwezo wa kuchangia bima za afya kwa ajili ya wazee wetu, kwa ajili ya veterans waliocheza mpira zamani. Tutafanya malipo hayo kwa kupitia CRDB, tutaitoa namba rasmi. Kwa hiyo tunaomba na tunawataka rai watu wote waweze kushiriki na sisi, waweze kuhakikisha kwamba wanakuja kutusapoti na kuweza kuwashika mkono wazee wetu.